Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Anne Killango Malecela amewaagiza wakuu wa shule za sekondari nchini kushirikiana na walimu wapya wanaopangiwa katika shule zao ili walimu hao wasiondoke katika vituo vyao vya kazi. Naibu waziri huyo wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi ametoa kauli hiyo mkoani Pwani wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa wakuu wa shule za sekondari nchini. Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shule za sekondari za serikali na zisizo za serikali wakiwa katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uwezo wa wakuu hao juu ya uongozi na ufanisi katika shule wanazoziongoza. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Anne Killango Malecela ndiye aliyefungua mafunzo hayo na kuwataka wakuu hao waangalie namna ya kufanya kazi na walimu wapya wanaotoka vyuoni ili kuwafanya walimu hao wapende kazi zao na wasitoroke katika vituo vyao vya kazi kwa visingizio vya ugumu wa mazingira.
Mapungufu ya ujuzi wa kiuongozi na management yaliyojitokeza, pia hali inayosababisha shule kushindwa kutimiza wajibu wake na kufikia malengo ya kitaifa na shule yenyewe. Uongozi wa shule ni ujuzi muhimu kwenu kama wakuu wa shule, kwa sababu mnafanya kazi na kuwasimamia walimu, wanafunzi na wafanyakazi wasio walimu. Wakati mwingine wafanyakazi hawa pamoja na wanafunzi wanafanya kazi wakiwa wamekata tamaa kwa sababu ya mazingira ya kazi. Hivyo kama mkuu wa shule unatakiwa kuwatia moyo na kuwafanya wafanye kazi wakiwa wanajiamini na kuipenda kazi yao.
Mapema akimkaribisha naibu waziri huyo, mtendaji mkuu wa wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu nchini Dr. Siston Masanja amesema mafunzo hayo kwa wakuu wa shule za sekondari yanatolewa kwa wakuu wote wa shule za sekondari nchini na yanalenga kuwajengea uwezo juu ya uongozi na usimamizi fanisi wa shule zao.
Mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wakuu hawa juu ya uongozi na usimamizi fanisi wa shule zao. Mafunzo haya ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES 2, ambapo uongozi na usimamizi bora wa shule umepewa kipaumbele katika kutimiza matakwa ya kuinua elimu ya sekondari nchini. Hivyo mafunzo haya ni muhimu ili kuimarisha utendaji kazi wa wakuu wa shule. Mada za mafunzo haya zimechambuliwa kwa umakini mkubwa kwa kuzingatia kazi halisi za mkuu wa shule. Pia mada hizi.
Kwa upande wao, wakuu hao wamekiri kupata changamoto kubwa pindi wanapopokea walimu wapya, jambo ambalo wakati mwingine wanalazimika kuwachukulia hatua za kuwajibisha bila hata kuwashauri.
Tukitoka hapa kwa kweli tutakuwa tumekuwa equipped very well na tutaweza sasa kujudge kabla ya kuamua. Tumefika hapa tumefundishwa mambo ya kusaidia wale walimu wapya wanaoingia katika mashule. Wengine tu wakituletea kichaa kutoka vyuoni tunawaambia nenda nyumbani, katafute mahali pengine. Kumbe sasa tunatakiwa kuwalea. Kwa hiyo sisi tumejifunza kwamba tukitoka hapa tuna wajibu mkubwa wa kulea wale vijana.
Joseph Chewale, TBC, Bagamoyo, Pwani.